Tuelekee kaunti ya Kilifi ambayo imezindua ufadhili wa elimu kwa wanafunzi ambao walifuzu kuingia katika vyuo vya kitaifa. Wanafunzi 1900 walikabidhiwa hundi zao za takriban shilingi milioni 58 na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro katika uwanja wa Karisa Maitha mjini Kilifi. Vilevile mbunge wa Malindi Amina Mnyazi ameitaka serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Fedha kuwapa pesa za hazina za CDF ili wanafunzi waweze kuelekea shuleni.
Saizi wazazi hawana kitu mfukoni, na cha kushangaza na kuumiza roho kabisa ni kwamba serikali kuu mpaka dakika hii hawajatuma pesa za CDF. So leo hapa tunaona wengine wanakwenda kuripoti shule, humu manyumbani kuna watoto wengi zaidi ambao wamebaki. Mimi nataka ni ombi langu kwa rais na kwa waziri wa fedha kwamba waweze kulishughulikia hili jambo la basari haraka sana.
Hii Governor Scholarship ambayo tuko nayo saa hii ni kwamba tuko na milioni 150, 150 million. Na hii pesa tulielewana na wabunge wetu ya kwamba tutaanza kulipa tuition fees kwanza. So mambo ya kununua vitu, hii mambo ya fare, sisi kama county government tutajaribu kuangalia kwamba tuition fees peke yake ndio tunalipa. Na saa hii leo tunazindua ama tunatoa checks kwa watoto 1900 kutoka shule za kitaifa tofauti tofauti.
Tajibidisha nitoe wale wataweza hapa saa hii na wale wengine wote mtaambiwa kesho mtachukua kule kwa na Mwangaza cheki zenu mahali gani, na maofisa wote wa nyanjani, makaunti wa ward administrators na sub county administrators na ma MCAs wahakikishe mtoto wote ambaye pengine amesahaulika leo, wiki ijayo majina yao pia yalete, wahakikishe wote wamepata cheki mahali.
Tukiwa bado kwenye mkumbo huo wa